Masanja Television, we do gospel.
Mtazamaji wa Masanja TV, karibu sana sana siku ya leo. Na siku ya leo nitakuletea makala fupi ya Dr. Shika alimaarufu kama 900 Itapendeza. Msomaji wako ni mimi Nico Makasi. Tunapatikana Facebook na Instagram kama Masanja TV, bila kusahau pia kwenye peji zangu unapatikana kama DJ9TZ. Dr. Shika alikuwa ni miongoni mwa wasomi wazuri, lakini kwa bahati mbaya elimu yake haijaweza kusaidia taifa hili, achilia mbali kumsaidia yeye binafsi. Makampuni ya kibiashara yalitumia umaarufu wake kama fursa ya matangazo, lakini akamwacha hoi hai asiye hata na mahali rasmi pa kuishi. Aliwahi kuripotiwa na kituo kimoja cha TV kufukuzwa kwenye nyumba aliyekuwa akiishi huko Tabata baada ya kushindwa kulipa kodi. Wengi walimchukulia kimzaha tangu alipoonekana kwenye tukio la mnada wa nyumba za Lugumi. 900 Itapendeza. Vyombo vingi vya habari vilikuwa vikimdhihaki na vingine kumuita karubandika, lakini bila shaka vilifanya hivyo pasipo kujua kiundani. Dr. Shika ni mzaliwa wa kijiji cha Kalamela, wilaya ya Busega mkoani Simiyu. Majina yake halisi ni Lois Shika Kidola. Yeye na ndugu yake Jeremia Shika Kidola, marehemu pia, walikuwa wanafunzi wenye akili sana waliofaulu vizuri masomo yao ya sekondari kwa alama za juu na kupata ufadhili wa kusoma udaktari nchini Urusi mwaka 1984 hadi 1991 waliporejea na kuanza kutibu hospitali ya taifa Muhimbili. Mwaka 1994 Dr. Shika alirejea Urusi kujiendeleza kimasomo. Alisomea shahada ya uzamili katika magonjwa ya kuambukiza na udaktari bingwa wa magonjwa ya akili, yani Master of Medicine. Akiwa huko alishirikiana na wenzake kuanzisha kampuni ya usambazaji wa kemikali viwandani iitwayo Lansford Limited. Kwa sasa ni moja ya makampuni makubwa ya usambazaji wa kemikali nchini Urusi. Na jina la Dr. Shika lipo kwenye website yao kama muasisi na rais wa kwanza. Inadaiwa shirika la ujasusi la Urusi KGB liligundua kwamba akina Shika walipata fedha za kuanzisha kampuni kutoka Marekani kama mkakati wa Marekani kudukua taarifa za Urusi. Kwa hiyo baadhi ya viongozi wa kampuni hiyo walikamatwa. Dr. Shika alitekwa na watu waliodhaniwa kuwa majambazi na kupewa mateso makali sana, ikiwemo kukatwa vidole. Balozi wa zamani wa Tanzania nchini Urusi Patrick Chokara mwaka 2017 alinukuliwa na vyombo vya habari kwamba inabidi kutumia mbinu za kijasusi. Tangu aliporejea alijiingiza kwenye ulevi wa kupindukia kutokana na msongo wa mawazo. Kwa hiyo ukiifuatilia historia ya marehemu Dr. Shika utagundua hakuwa karubandika kama ilivyodhaniwa. Ni mtu aliyekuwa na maono makubwa. Kama si mipango yake kuvurugika, huenda angekuwa daktari bingwa na mfanyabiashara mkubwa wa kemikali duniani. Ni kwamba tu alijikwaa akadondoka na huwezi kusimama tena. Serikali ilipaswa kumsaidia kusimamia, lakini nayo ilimtelekeza. Kwa hiyo ameishi maisha ya upweke, masononeko na msongo wa mawazo kwa muda mrefu. Kampuni aliyoanzisha ya Lansford Limited, ambayo kwa sasa inamilikiwa na serikali ya Urusi, ilitaifishwa. Ina thamani ya dola bilioni 27, sawa na pesa ya Kitanzania trilioni 60, bajeti ya nchi kwa miaka miwili. Kwa hiyo Dr. Shika alikuwa anajiita bilionea, ni kwamba alikuwa anaota. He used to have a money. Msomaji wako ni mimi Nico Makasi niliyekuletea historia fupi ya marehemu Dr. Shika au 900 Itapendeza, ambaye amefariki tarehe 25 mwezi wa 8 2020 akiwa anauguzwa nyumbani kwa kaka yake Joseph Kidora wilayani Magu, Mwanza. Kaka wa marehemu amesema chanzo cha kifo chake ni figo kufeli.
Atazikwa tarehe 26 mwezi wa 8 2020. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amen.
Masanja Television. We do gospel.